Ni sakata ambayo inaendelea kuchukua mwelekeo mpya kila uchao, na hii leo maafisa wa shirikisho la riadha nchini waliita mkutano na wanahabari kusema kuwa mwanariadha Leonard Patrick Komon amekubali uamuzi wa shirikisho hilo kumtoa kwenye timu. Lakini yaonekana sasa AK na Komon wanaongea katika lugha tofauti.
The association recognizes that Leonard Komon has been a very good athlete and that he will continue to be an asset in the future Kenyan teams. He himself has stated that he will not contest the association's decision.
AK wenyewe wanaongea kwa lugha yao na hao wenyewe wamekuwa na utofauti wao yenye mimi sijui. Na kwa sababu nilikuwa nimesema hao wakiweza kuturekebishia hii makosa madogo madogo, kesi haingefika kotini, lakini wameruka kwamba ni mimi mwenye makosa.
Mwanariadha huyu alidokeza kuwa maafisa wa shirikisho hili walikuwa wamemweleza kuwa kesi yake itatatuliwa hii leo, na alipomtembelea mwenyekiti wa shirikisho hilo Isaiah Kiplagat anayeugua kumpa pole, aliweza kukariri hayo.
Lakini Mr. Kinyua amekuja mwenyewe akanipigia simu na akaniambia chairman ana uwezo yeyote saizi ya kuweza kuruhusu uingie katika timu ya taifa. So nashangaa chairman ni nani saizi? Hata kama ako mgonjwa ni lazima aongee, ni lazima atoe, kwa sababu ni yeye bado ako kwa kiti.
Komon, chances of Komon being in this team is nil.
Komon sasa anasema kuwa hakuna njia nyingine ya kutatua kesi hii ila kuelekea kotini, huku akisema kuwa yeye anatafuta haki yake. Komon aliweza kutimuliwa kwenye timu itakayowakilisha Kenya katika mbio za nyika kule Uhispania baada ya kushiriki mbio za kilomita 10 huko Puerto Rico. Celestine Karoney, KTN Leo, Jumapili.